Neymar makes his way to the box, gets past the defence, will cut this back, and it's El Capo.
Tikitaka kwa ubora wa hali ya juu kabisa, picha ngavu ndani ya Azam Sports HD channel namba 105, na ni wapi pengine ambako unaweza kuipata ndani ya Azam TV pekee. Lakini unajua ubora ama utamu wa kuwa na Azam TV ni kwamba utakuwa unamiliki kingamuzi chako mwenyewe. Ni moja kati ya masharti makubwa kabisa ambayo unapaswa kuwa nayo kama mtazamaji wa Azam TV ili kukuwezesha kwenda kule nchini Hispania. Tulianza kule katika mshike mshike viwanjani ndani ya Azam 2 na Azam Sports HD, lakini hivi sasa tuko ndani ya Azam Sports HD pekee yake, na hivi sasa niko na Jeff Lea pamoja na Wasi Mwabulambo. Wasi, tunaendelea kile ambacho tulikuwa tukikifanya kule awali.
Ndio, na hicho sio kingine bali ni kupiga simu kwa wale washindi ambao ni seti hizi mbili, washindi wa nne wa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2017 na washindi wa seti ya pili wa tarehe 7 mwezi wa tatu mwaka huu 2017 ambao ni wiki iliyopita, ili tuweze kuendelea sasa na zoezi zima la KWEA PIPA kwa wiki hii.
Iliyopita. Utamu wa safari ya Hispania Granada na Real Madrid.
Ndio huwa Hatari.
Natamani sana kumsikia Jeff akituambia kwamba washindi watakaopata bahati ya kwenda watakuwa wanafaidi kitu gani hasa mchezo Granada na Real Madrid, majiji yenyewe pengine itakuwa ina utamu gani, na dimba la Los Carmenes analifahamu vizuri.
Ndio. Vizuri sana.
Wakati huo tunasubiri simu, kama atakuwa yuko hewani muda wowote tutazungumza naye.
Naam. Jeff.
Yeah, of course ni kitu ambacho ni kitu cha kujivunia kwa sababu unajua Hispania ni sehemu ambayo kwanza mchezo wa mpira wa miguu unachukuliwa tofauti na maeneo mengine. Yaani mchezo wa mpira wa miguu ni utamaduni. Unajua wenzetu barani Ulaya ndio wamesogea mbele kiivo, tofauti na mahali kwingine ambako unakuta kwamba kuna timu fulani kubwa ambazo ndo zina mashabiki hizo hizo, lakini ukienda kwa mfano kwenye uwanja wa Los Carmenes, Real Madrid, ile hisia ya kuwa wageni wanaihisi kweli, kwa maana kwamba mashabiki wao watakuwa ni wachache, watakuwa wanazidiwa nguvu na mashabiki wa nyumbani. Na of course ni moja kati ya vitu ambavyo yani ukihadithiwa unaweza usielewe mpaka uwepo pale kuishi ile experience ndio unaweza kujua.
uone Hivi viwanja vya kule tofauti yake ni ipi hasa? Kwa sababu mimi nishazoea hapa yetu Taifa ndio kiwanja nakiona ndio vile labda Sasa ndio nataka data
Wasi kuna Los Carmenes umesikia? Wanaokuja wenyewe wa Santiago Bernabeu mpaka niseme vyote nionekane najua sana. Haya.
Kwanza ni utaratibu,
Kuna mambo mule ndani misosi eh?
Basi, subiri.
Utaratibu, yani kuna utaratibu wa tofauti kwa maana kwamba kama wewe tiketi yako inaelekeza kwamba utakaa sehemu fulani ndio sehemu hiyo hiyo, hauwezi kwenda sehemu nyingine. Lakini pia kwa sababu wanaichukulia ile match day experience kama kitu tofauti, yani kwamba hauendi kuangalia mpira kama kuangalia mpira, no, unakwenda kama unakwenda outing vile, kama uko kwenye mtoko vile. Kwa hiyo yale masuala ya viburudisho, kuna ile experience kwamba unakaribishwa kwenye duka labda ambalo linauza merchandise, bidhaa za klabu zile. Utapitishwa sehemu ambako labda magwiji mbalimbali wa ile klabu wametia sahihi zao, na kuna baadhi ya kumbukumbu za matukio ambayo yamewahi kutokea kwenye ule uwanja. Kwa hiyo ni vitu vingi, na kikubwa ni kwamba wenzetu wanathamini sana historia, wanathamini sana kumbukumbu, kwamba tukio fulani likitokea, kama kuna mchezaji aliwahi labda kuweka rekodi, watahakikisha kwamba wanaitunza ile kumbukumbu, kwamba vizazi vya baadaye vitakavyokuja vione ile kumbukumbu, na hiyo ni moja kati ya njia za kuinspire.
Jeff, nikukatisha kwanza Kwenye line ya simu.
nyota wa baadaye.
Hello. Kwenye line ya simu, hello.
Halo,
Naam, nazungumza na nani kutokea wapi?
Nazungumza na Baba Mtanga kutokea Songea.
Bahapa Mtanga
Ndio,
kutokea Songea.
ndio.
Bahapa, una passport wewe?
Ndio, nina passport.
Hebu niambie kipindi cha Tikitaka kinatangazwa na nani?
Ah, Ashi Muibwe.
Ah, safi.
Makini
Bahapa, ulishiriki kwenye shindano lolote ambalo linahusisha Azam TV KWEA PIPA kwenda Hispania?
Ya, nilishiriki KWEA PIPA TWENZETU SPAIN ile draw ya pili.
Ah, kwa hiyo passport unayo eh?
Ah, ninayo.
Basi kama passport unayo, mimi nikufahamisha kwamba ni moja kati ya wale washindi ambao wanaingia kwenye draw kubwa ya washindi wengi ambao wamechanganywa kwa pamoja ili kupata wale wawili ambao wanakuwa wanaelekea kule nchini Hispania.
Okay, nashukuru.
Wewe ni moja kati ya washindi wa wiki ya mwisho ile ya mwezi Februari. Endelea kuangalia Azam TV utapata taarifa zaidi, sawa?
Sawa sawa, nashukuru sana.
Haya, shukrani sana. Wasi, kipindi cha Tikitaka kinatangazwa na nani?
Ha?
Kipindi cha Jeffrey.
Jeffrey.
Ungejitaja mwenyewe.
Ah, sasa na mimi nimekuwa na mimi nitakwenda Spain.
Historia za magwiji Jeff Lea pale, historia za magwiji kwenye vilabu, bidhaa watakazoonyeshwa, pengine utofauti hasa watauona kutokana tofauti na mpira ambao tumezoea kwenye bara la Afrika ama hapa nyumbani Tanzania na kule nchini Hispania.
Yo, unajua kwa mfano moja kati ya vitu ambavyo havikwepeki kuwa kama doa kwenye soka letu la hapa nyumbani ni jinsi ambavyo hizi klabu zetu kwanza hazitunzi historia, lakini hazina makwao. Yaani ukiachilia mbali makao makuu, lakini mahali ambako labda utasema kwamba nilikuwepo mwaka 93 wakati Edward Chumila anaifungia Simba bao la tatu kwenye mechi dhidi ya Atletico Aviacao kwenye uwanja huu. Lakini timu ndogo kama Granada, uwanja wa Los Carmenes, historia kama hiyo ipo. Utakwenda sehemu utaona jezi imekuwa framed ya mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi, top scorer, utaiona. Ukienda Nou Camp pale magwiji wote, kina Pep Guardiola, Luis Enrique, Luis Figo, wote utawaona pale.
Wasi na Jeff nawakatisha tena, mniwie radhi, mniwie radhi. Kwenye line ya simu, halo.
Tamu.
Halo.
Halo.
Naam, na unaitwa nani? Nazungumza na nani hasa kutokea wapi?
Naitwa Salum Masud Hamis, napiga kutoka Kigamboni.
Salum Masud kutoka Kigamboni.
Yeah.
Salum, uko sehemu gani sasa hivi? Unafuatilia kipindi gani hivi sasa?
Ah, nafuatilia Tikitaka, mnakuona sasa.
Bila shaka kabisa, kwa sababu ulikuwa umeshiriki katika wiki ya mwisho ya mwezi Februari, sio?
Naam, sadaka.
Basi ni kufahamishe kwamba, lakini kabla ya kukufahamisha Salumu, una passport wewe?
Ah, kaka nayo bwana.
Ah, mbona kama imetoka ile da? Basi huyu ananitia mashaka.
Hamna, unaweza kuta tu kwamba ime expire mwaka jana. Kwa hiyo ikabidi Haya mambo yapo, haya mambo yapo.
Ananitia mashaka.
Au unaweza kusema ninayo alafu akakumbuka na tambala lile badala.
Ah, unakuwa una ile TP.
Gazeti.
Lakini sasa uzuri
Basi Salum Masud nikufahamishe kwamba wewe ni mmoja kati ya wale washindi wa mwisho kabisa wa ile wiki ya mwisho ya mwezi Februari.
Okay, thank you so much.
Basi Karibu sana, na moja kwa moja tunaweka kwenye kundi la washindi wengi ambao watachezeshewa draw kubwa ya kupata washindi ambao watakuwa wanaelekea kule nchini Hispania. Kwa hiyo unajua cha kufanya, endelea kuangalia Tikitaka, endelea kufuatilia Azam TV, utapata taarifa zaidi.
Okay, asante sana. Leo ni mwanzo wa safari. Inshallah Mungu akitujalia tutakuwa mmoja kati ya wawili hawa.
Na wote tuseme inshallah.
Haya, inshallah. Inshallah.
Bas.
Haya, huyo ni Salum Masud na ni moja kati ya washindi watatu wa wiki ile ya mwisho.
Tunakumbusha tu kwamba kama inawezekana mtu akawa hana passport, lakini mathalan unajua kwamba vigezo na masharti ya kuzingatiwa ni kwamba lazima uwe unamiliki hati ya kusafiria almaarufu kama passport.
Passport.
Na ni haki yako ya kimsingi kabisa.
Ni haki yako. Kwa hiyo kama kesho hivi au
Unaenda wiki bado changa kabisa.
Lakini bado muda
unaweza kwenda kuanza procedure na ukaipata, lakini sasa by the time unakuja hapa kwenye ile draw ukaambiwa bwana tupe passport ya fuka hauna, utakuwa huna kumla.
ndio unakuwa umechoma.
Lakini kwanza sasa hivi unatakiwa tu ujicheck mwenyewe kwamba bwana vipi vitu vyote niko kamili. Mteja wa Azam nimepia miezi mitatu, nina passport, La Liga naielewa. Hivyo ndio vya msingi vya kwanza vya kujicheki mwenyewe kabla hujaamua kuingia katika promotion ya KWEA PIPA. Lakini hapa kuna moja limebaki
Tikitaka. Basi mtazamaji, ni rahisi tu, hakikisha kwamba una passport, na kama huna passport basi ujue kwamba hujachelewa kabisa, bado kuna muda takriban wiki mbili tu unaweza kupata passport. Lakini pia lipia kingamuzi chako ndani ya muda, yani ile miezi mitatu mfululizo. Si lazima ulipe miezi yote mitatu. Mwezi wa kwanza umemalizika unalipa, mwezi wa pili umemalizika unalipa, mwezi wa tatu unalipa. Kwa lugha ya kitaalam tunasema kuwa active na kingamuzi chako.
Usio na kwikwi za kulipa.
Simu ya mwisho wasi hivi sasa kwenye line.
Kuwa mlipaji hai.
Hello. Hello, nazungumza na nani kutokea wapi?
Naitwa Luko Malange, niko Dar es Salaam.
Luko Mwehange.
Yeah.
Luko, nani anatangaza Tikitaka?
Ndio.
Unafuatilia Tikitaka?
Ndio, nafuatilia.
Hebu nitajie mchambuzi mmoja ambaye unamfahamu ndani ya Tikitaka.
Geoffrey Lea.
Sawa, sawa. Ulishiriki kwenye promotion ya KWEA PIPA katika wiki ya mwisho ya mwezi Februari?
Ndio.
Aha, sawa. Naomba nikufahamishe kama una passport, nikufahamishe kitu.
Yaani nayo.
Unayo passport eh?
Ndio.
Mimi nafikiria basi kama tuambie wapige picha hivi watumie kwanza tuwe na uhakika kwanza, tuwe na uhakika hivi sawa.
Kwenye WhatsApp, Wataka kuhakiki.
Luko, naomba nikupongeze kuwa mshindi moja kati ya washindi wa ile wa mwezi Februari wiki ya mwisho ile ambao wanaingia kwenye ile draw kubwa ya kutafuta washindi ambao wanaelekea nchini Hispania.
Asante, nashukuru.
Basi shukrani sana, endelea kufuatilia Azam TV, utakuwa ukipata taarifa zaidi ambazo zinahusiana na promotion hiyo moja kwa moja.
Naam.
Basi washindi wetu wote wa ile wiki
Ya kwanza
ilikuwa ni wiki ya tatu.
Ya tatu.
Sasa ni wiki ya nne.
Ndio.
Mwezi umekatika.
Mwezi umekatika. Na maana hiyo wiki ya tatu tushawapata ni wanne. Tunasema kila wiki tutachukua washindi wanne ambapo tutafanya draw saba. Ama tutafanya group saba. Kwamba kila wiki tunahesabu kama ni round moja.
Wiki
Kwa sasa hivi tuko katika round ya nne. Lakini hii ambayo tumehitaji ilikuwa ni ile round ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu.
Ya tatu. Si umenielewa? Kwa hiyo wale washindi wote wale tutawachukua pamoja na wengine watakaopatikana mpaka wiki zote saba zitakapokamilika, then tutawaleta studio kuweza kuwauliza maswali sasa yale ya papo kwa hapo. Alafu baada ya hapo mshindi wawili wapatikana wanakuwa pipa shwi.
Wasema nitakuwa narejea kwako. Hebu twende tukapata mapumziko mafupi kidogo, alafu tukirudi tutakuwa tuna deal na wale washindi sasa wa wiki iliyopita ambao wanaungana na washindi wengine wa wiki hiyo ya mwezi Februari ambayo imepita, na tutakuwa tunawapigia simu nao utawasikia live. Hii ni Tiki Taka ya Azam Sports HD.
Ndugu mtazamaji, kuangalia chaneli za Azam TV ni lazima uwe na kingamuzi na kifurushi cha Azam TV kilicholipiwa. Uongozi wa Azam TV unawataarifu wenye makampuni na watoa huduma wote wa cable TV na jumuiya kwa ujumla kwamba ni ukiukwaji wa sheria na utachukuliwa hatua za kisheria kama utaunganisha kingamuzi cha Azam TV kwenye cable TV au mfumo wowote ule wa cable TV. Kama utaona au utakutana na tukio kama hili, tafadhali tupigie kwenye simu namba 0784 108 000. Taarifa za Msamaria Mwema zitakuwa ni siri. Tupigie namba hiyo hiyo kama unahitaji kununua kingamuzi cha Azam TV. Asante.
Hii ni La Liga mubashara ndani ya Azam Sports HD.
Tumerejea tena ndani ya Tiki Taka ya Azam TV. Mimi ni Hashim Ibu, mwenzangu ni Jeff Lea pamoja na Wasim Bulambo. Hivi sasa promotion ya Kwea Pipa kuelekea Hispania inaendelea. Cha kufanya ni kidogo tu. Hakikisha una passport, hakikisha kwamba wewe ni mteja active ama mteja ambaye uko makini kabisa kuhakikisha kwamba kingamuzi chako, mteja hai.
Mteja hai.
Jeff, wewe. Hakikisha kwamba wewe ni mteja hai ambaye unalipia kingamuzi chako kwa ndani ya miezi mitatu mfululizo.
Kama ulipii mara kwa mara, sio mteja hai maana yake.
Hivyo tu, kadri unavyokuwa unaendelea kukilipia ndio unaweza kujitengenezea nafasi yako moja kwa moja ya kuwa katika wale washindi wa mapema kabisa ambao wanaweza kuelekea nchini Hispania. Kazi rahisi tu, ukiwa na passport, ukiwa unafuatilia Azam TV, lakini sharti la mwisho kabisa usikose kuangalia Tiki Taka ambapo ndipo hasa taarifa zote muhimu zinakuwa zinapatikana. Zoezi ambalo litafuata hivi sasa ni kuzungumza na washindi wa wiki iliyopita. Ile ni Machi tarehe 7.
Ndio, wiki ya tatu.
Ambao ndio tutakuwa tukizungumza nao. Na yenyewe tumepata washindi wanne.
Ehe, kabisa, huko sahihi.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wasi utakuwa tayari hapa na tutakuwa tunazungumza na Jeff mwenyewe anawaona.
Ndio.
Lakini sio kuwaona live, atakuwa anawasikia.
Anawasikia.
Sawa sawa. Haya, Jeff, wewe umebahatika kwenda Hispania.
Yeah.
Kuna utamu gani hasa ukiwa kwenye nchi ya Hispania? Achilia mbali jimbo lolote ambalo ulikuwa wewe. Wewe ulielekea
Mimi nilikuwa Barcelona.
Barcelona na ukafika Nou Camp.
Nou Camp kulikuwa na mchezo kati ya Barcelona na Deportivo Alaves.
Na ukaushuhudia mpaka mwisho.
Nikamshuhudia Barcelona alivyokuwa anakufa.
Na kwenye pitch ulikuwepo pale.
Kote pale kwenye pitch, changing room, kote kote
Kwa hiyo ulifurahia sana.
Jeff, tuzungumze na mshindi wa kwanza wa wiki ya tatu kama nitakuwa niko sawa sawa.
Vuruga vuruga.
Kwenye line, hello.
Halo.
Naam, unaitwa nani, nazungumza nawe kutoka wapi?
Naitwa Sabuti Ndege, anazungumza kutoka Morogoro.
Nani huyo?
Ndege.
Tabusie Ndege.
Eh.
Hebu niambie, unafuatilia tikitaka ya Azam Sports HD?
Sana tu.
Kama sasa hivi hivi?
Naam, niko live.
Ah, yuko mubashara amesema.
Ndio.
Ah, hebu niambie, una passport wewe?
Eh, nayo.
Mbona imetoka kinyonge hiyo nayo nayo nayo.
Ninayo baba.
Sawa, kama unayo basi nikupe taarifa njema kwamba wewe ni moja kati ya washindi wa wiki ya tatu ya tarehe 7 ambapo ulifanikiwa kuyajibu maswali kwa usahihi kabisa. Ni mmojawapo kati ya wale washindi wanne wa wiki hiyo iliyoisha.
Asante brother.
Basi endelea kufuatilia Tikitaka kama ambavyo unafuatilia hivi sasa na Azam TV kwa ujumla. Usisahau pia kwenye mitandao yetu ya kijamii taarifa zitakuwa zikitoka huko.
Haya.
Ah, shukrani sana. Mshindi wetu wa kwanza wa wiki iliyopita tumeweza kumsikia Wasi.
Naam.
Wasi, si ulikuwepo shahidi lakini?
Eh, nilikuwepo.
Passport unayo Wasi?
Nini?
Passport unayo?
Ya nini?
Passport ya kusafiria.
Eh, nazo passport size nani?
Pasi ya kusafiria. Pasi ya kusafiria unayo?
Ha?
Pasi unayo?
Pasi kwani lazima ubebe pasi kwenye safari?
Hati yako ya kusafiria unayo?
Atupunguze.
No. Si mgonjwa huyu. Jeff, una passport?
Mimi sihitaji passport kusafiri ndugu yangu.
Pasi ya kusafiria unayo? Wewe unalipia kingamuzi chako huko hai vizuri ndani ya miezi mitatu.
Kabisa. Nalipia mimi mwenyewe tu.
Lakini uendi.
Ehe, Subiri basi, basi.
Yaani hata kama hajamaliza haendi, safari hapo haendi.
Niende mara ngapi? Kwa sababu wewe ndio umesema.
Mimi nimesema na mimi nitaka kusafiri sihitaji passport.
Au umeenda
Maswali si anayajua yote Jeff.
Kama mtaka mimi kama Spain saizi naondoka muda huu asubuhi niko Dar tena.
Hata upasue nazi naenda.
Haiwezekani kuwa mnyonge kiasi hicho.
Hata ukapasue nazi.
Spain. Spain hapo tu.
Wapi?
Spain hapo.
Oh, nafikiri Spain pa kupanda daladala kama nani?
Kwani nyinyi mnafikiri kuna njia nyingi za kupita?
Turudi kwa Jeff. Jeff, ulikuwepo kwenye mchezo Deportivo Alaves akicheza na Barcelona. Experience ile ama ule uhondo ambao unapatikana kule nchini Hispania.
Of course ni kitu cha kuenjoy kwa sababu unajua uwanja wa Nou Camp ndio uwanja mkubwa kuliko viwanja vyote nchini Hispania. Na ni uwanja ambao unaingiza watu 99,000. Kwa hiyo kuwa mmoja kati ya wale watu 99,000 ni raha iliyoje. Lakini pia mara zote ambapo ule uwanja unakuwa unatumika kwenye mechi aidha ligi ya mabingwa au La Liga Santander, hii ligi ambayo sisi tunaonyesha hapa, kunakuwa na watu wasiopungua 500 mpaka 1000 ambao wanatoka kwenye mataifa mbalimbali, China, wapi wapi, ambao wamekwenda pale kuuona ule uwanja kwa sababu ni ndoto yao kwenda kuuona ule uwanja. Kwa hiyo unapokuwa mmoja kati ya watu wale ambao wamepata hiyo fursa ya kwenda pale ukajumuika na watu, ni kitu kizuri sana. Na kuna mengi ambayo unajifunza, kuna mengi ambayo mtu unayaona pale, na ni experience ambayo kiukweli
watu wang'oe masinki nini?
Kwa hiyo mama, sinki linang'oka wapi? Kuna kamera mpaka nani?
Pusha viti nini?
Kwa hiyo Jeff mwanangu, ukikaa pale Messi yule, Suarez yule, Neymar yule pale.
Neymar anakwenda kupiga kona, mimi namuona yule pale.
Ulipokuwa umekaa ni pa daraja la shilingi ngapi?
Wewe Neymar anapiga kona unamuona huyo hapo, nafikiri bei gani? Nafikiri la ndogo pale.
Tiketi yangu ilikuwa ya euro 115.
Sio mchezo.
Ambayo sawa sawa na shilingi ngapi za madafu?
Nyingi tu.
500 hiyo.
Yaani pale unajua Neymar anamwambia Neymar banana chop.
Wakati hapa kwetu kiingilio kikubwa kinakuwa kiasi gani?
Neymar anakunguta. Nakueleza.
30,000.
Yaani ukilipa 100,000 kipindi kile wamekuja Brazil ndio ilikuwa kubwa. Furaha ilikuwa kwenda kumuona Cristiano Ronaldo.
Ndio nilikuwa nakuelezea. Huyu pale wakati Neymar anapiga ile kona anamwambia Neymar chopu. Neymar anamwambia poa Jeff.
Wasi sasa huko unakoelekea wasi.
Bahati mbaya tu alifungwa
Unaona City ishakuwa hi-fi utatoka sasa hivi.
Kuna sehemu moja Inakaa bendi ya mashabiki ile ambapo wakati Barcelona wanapiga free kick au kona, uwanja mzima unakaa kimya.
Sikia maneno hayo. Ndio.
Alafu inakuwa inasikika sauti ya ile ngoma tu. Alafu kadri mtu anavyokwenda, yani anavyokuwa anakwenda kupiga, wanajaribu yani kupiga midundo aendane naye.
Yeah, unataka kukimbia na una break.
Ni kundi la mashabiki ambao wanatambulika na klabu, yani zile ni city zao reserved kabisa, na kile ambacho wanakifanya ni moja kati ya vitu ambavyo wapinzani, kwa mfano goalkeeper, kwa sababu wanakaa nyuma ya goalkeeper, na wakati Barcelona wamepeleka mashambulizi kule, ile ngoma huwa haikai kimya. Kwa hiyo yule goalkeeper na mabeki wake wanakiona cha mtema kuni pale.
wanachanganyikiwa,
Shughuli ipo. Mtazamaji ambaye unafuatilia Tikitaka hivi sasa, nikufahamishe tu kwamba unatakiwa uwe jina lako ambalo umelitumia hasa kwenye kutupigia simu ama ile dikoda yako kwanza uwe imekaa sawa sawa kabisa, kwa sababu ukizingatia kwamba kuna watu tayari wasi tumewapata kama washindi na Imeshindikana kwenda nao sawa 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 bin sawia, kwa sababu majina waliosajilia ni tofauti na jina ambalo tumelipata huku, yani jina lake halisi ni tofauti na jina ambalo tumelipata huku.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Kwa hiyo yani line na
Yaani kama
Nimekuelewa.
jina la Wasiwasi,
kwenye dekoda Hashimu Ibwe, alafu
Yaani huko nimeshakuelewa vizuri sana. Ndio.
alafu jina lake kabisa Jeff Lea.
kwenye simu Hashim Salim.
Yaani hilo ni tatizo.
Umeona shughuli nafuu, hata ikiwa Hashim Salim kwa Hashimu Ibwe itakuwa sawa sawa, kwamba atakwambia nimetumia jina hili.
Hilo ni tatizo kubwa. Yaani hilo ni tatizo, hilo ni tatizo, tatizo.
Umeshaelewa? Kwa hiyo simu na yenyewe inakuwa iko makini kabisa, inakutambulisha vizuri.
Mimi ni Wasiwasi Mwabulambo. Yeah. Huwezi kukosea.
Sasa wewe ni Wasiwasi Mwabulambo, alafu jina lako likija huku kwetu sisi Jeff Lea.
Ndio. Nakuja atupele vovali. Lakini yote yangu.
Umeona?
Hapo sasa.
Sawa, tutakuwa tukiendelea kuwatafuta kwenye
Shida. Shida sana.
basi Jeff ameshafika nchini Hispania na ni moja kati ya watu ambao wana experience.
Jeff, mimi swali langu dogo tu.
Unataka kumuuliza nini?
Misosi vipi kule?
Ala.
Hapo unajua Jeff utaalamu pia nao. Kwenye misosi pazuri.
Sisi kwa sababu na of course hii ni experience ambayo hata washindi wetu wataipata. Sisi tulikuwa wageni waalikwa kwa sababu
Jeff, nakukatisha tena au niwie radhi. Kwenye line ya simu, hello. Hello?
Haya, asante, nimekusikia.
Hello?
Halo.
Naam, naongea na nani kutokea wapi?
Unaongea na Ali Omari kutoka Buguruni.
Halidi Omari kutoka Buguruni, si mbali sana na hapa Tabata.
Ndio.
Unafuatilia tikitaka?
Nafuatilia sana.
Hebu niambie saizi unaangalia nini hapo?
Sasa hivi naangalia kipindi cha Tikitaka.
Tikitaka, una uhakika na unachosema? Mbona umebabaika kidogo hapo?
Nakuona Hashimu Wasiwasi uko na Jeff.
Jeff kavaa suti gani leo?
Naona na shati kama ya draft nyeupe na blue.
No, umefeli.
Atakuwa hivyo. Mbona kama umechemsha hivi?
Hiyo sio TV hiyo.
Hapana, ana shati la draft ya blue na nyeupe pamoja na tai kama ina dark blue hivi. Na wewe una shati tai
Aha.
Mimi uniache, sitaki kuuliza mimi kama nimevaa nini.
yako ina rangi nyekundu na vidoti vidoti vyeupe.
Mambo mimi nimevaa nini sitaki. Shauri lako.
Wasije.
Ah, basi ushaniona bwana, nipo hapa napunga mikono mie. Eh bwana.
Ndio.
Halid, una passport?
Tuishie hapo.
Ndio nayo.
Unayo passport eh?
Ndio.
Sawa, wakati unaweza ukapata mwaliko pia wa kuja hapa studio kwa sababu hauko mbali sana, ili uwe shuhuda kwa watu wengine, lakini nitataka pia kuiona passport yako Halid.
Ndio. Sawa.
Basi nikufahamisha ni moja kati ya washindi wa ile wiki ya tatu ya tarehe 7 tikitaka, na umeingia kwenye ile draw kubwa kabisa ya watu ambao wanakuwa wanachekechwa kuelekea kule nchini Hispania.
Asante sana.
Haya, endelea kufuatilia Azam TV pamoja na Tikitaka, utapata taarifa zaidi.
Asante.
Haya, Halid bwana amemchomoa Jeff. Jeff amevaa shati yake ya draft draft.
Draft.
Suti imekuwa rangi ngumu kidogo kuitaja.
cream.
Tayari tumezungumza watu wawili, mmoja tumemkosa kwa sababu jina ambalo amesajili pamoja na kitu ambacho tumekutana nacho sisi imekuwa ni kitu tofauti. Kwa hiyo hapo tuna vigezo na masharti na venyewe vinakuwa vimezingatiwa.
Umezingatiwa. Kwa kabaki mmoja.
Tuendelee kidogo kuzungumza hapa, tutapata mwingine mmoja.
Misosi.
Jeff, hapo tulikuwa tunazungumza.
Yeah, nilikuwa namwambia Wasiwasi kwamba sisi tulikuwa wageni waalikwa wa La Liga. Kwa hiyo kuna sehemu ile hospitality suite au VIP suite, yani sehemu ya wageni maalum. Pale kuna DJ anakuwa anapiga mziki, kuna ma models maalum ambao ndio wanakuwa watu wa huduma pale.
Mamodos.
Alafu muda wote, kwa sababu tulifika uwanjani kama saa 10 hivi na mechi ilikuwa inachezwa saa 2 ya usiku.
Sio viti hivyo.
Kwa hiyo muda wote ule misosi ilikuwa inabadilika tu, yani karibu, yani umekuja huu,
Acha bana. Msosi wa saa 12:30,
Wewe
umekuja huu,
msosi wa saa
acha story
nani.
10, msosi wa saa 11.
nyingi Jeff, acha story nyingi. Kuna watu mnawachelewesha safari zao za kuelekea Hispania. Wasi sasa narudi kwako.
Aha.
Wakati watu ambao wanafuatilia tikitaka hivi sasa wako makini kabisa mubashara kuhakikisha kwamba hawachelewi wala hawakonyezi jicho.
Ndio. Ndio, wakati ni huu.
Twende moja kwa moja kwenye maswali ya wiki hii.
Naam, sasa katika maswali ya wiki hii, wiki ya 4.
Wiki ya ngapi kwanza? Haya, twende kwenye maswali.
Tusahau, tunapunguza. Bado wiki 3 tuje hapa tufanye ile finali tuweze tu Spain. Sasa la msingi, tumeweka vizuri. La msingi namba ushindi ikumbuke ni nyota 150 nyota alama reli, I mean 6 alama reli. Nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli. Tunaanza na swali la leo.
Hiyo ndio inakuwa namba ya ushindi. Swali la kwanza.
Bingwa mtetezi wa La Liga amewahi kutoa ubingwa huu mara ngapi kwa jumla? Ndio swali hilo. Bingwa mtetezi wa La Liga amewahi kutoa ubingwa huu mara ngapi kwa jumla?
Swali la kwanza.
Swali la kwanza.
Bingwa mtetezi wa La Liga amewahi kutoa ubingwa huu mara ngapi?
Ngapi? Ehe.
1, 30.
1, 30, 2, 35, 3, 24, 4, 18. Kwa hiyo unachagua mojawapo kati ya hizo na kusema kwamba jibu ndio hili hapo, unaliandika pembeni, unatulia.
Vigezo na masharti tu kuzingatiwa hapo ndo.
Tunaenda zetu kuzingatiwa. Sasa jibu sahihi ni walikuwa wanasubiria. Anyway, tunaenda katika swali la pili, au sio bwana? Tuko tayari?
Hapo tayari umeandika jibu lako kwenye ule ukurasa mmoja pale. Tayari umeshaliandika pale.
Kwenye ukurasa mmoja, pale pap.
Swali la kwanza hilo.
Swali la kwanza unaandika jibu lako pembeni, unatulia. Tunaenda kwenye swali la pili.
Haya, twende kwenye swali la pili.
Swali la pili nasema ni viwanja vipi vikubwa kuliko vyote kwenye ligi ya Hispania? Sasa unaweza kuwa tu unaangalia TV tu hata ukumbuki. Haya, jibu la kwanza ni Mestalla
Mestalla au El Madrigal. Namba mbili ni Nou Camp ama Real Madrid
la pili au Real, la tatu Vicente Calderon au San Mames, la nne au Anoeta.
au San Mames. Nne ni Riazor ama Anoeta.
Majibu hayo hapo mbele ya runinga yako.
Kama jibu lako ni lile la kwanza la Mestalla au El Madrigal, andika moja.
Ni moja, unaandika moja.
Kama jibu lako ni mbili, Nou Camp na Real Madrid, andika mbili.
Kama Nou Camp lile mbili, kama Vicente unaandika tatu, kama ni
Calderon na San Mames andika tatu. Kama ni Riazor na Anoeta andika nne. Kwa hiyo swali lako la pili unakuwa tayari umepata jibu pale, umeandika kama mimi ninavyoandika hapa.
Alafu ficha jibu wa pembeni asione.
Haya, twende wasi.
Umeona bwana? Swali la tatu ndio hilo hapo limekuja, au sio? Tuzo ya mchezaji bora wa msimu uliopita kwenye La Liga ilikwenda kwa nani? Tuzo ya nani alipata tuzo?
Yaani kwa kifupi, nani alitoa tuzo ya mchezaji bora wa La Liga msimu uliopita?
Kwa kifupi. Sasa kama ni majibu yanakuja, nataka kujiweka pale wasiwasi mabula.
Haraka kidogo, nataka kukimbia, una break.
Pale pale.
Una break.
Wa kwanza, wa pili, wa tatu,
Lionel Messi, wa pili Cristiano Ronaldo, Steve Nzonzi, wa Antonio Griezmann.
wa nne Antoine Griezmann.
Chagua moja.
Kama ni
Yule pale mimi
Jibu moja kati ya moja.
Lionel Messi andika moja.
Kama ni mbili, kama ni tatu, kama ni
Kama ni Cristiano Ronaldo, Steve Nzonzi, kama ni Antoine Griezmann,
sasa wale wazee wa kukariri kwamba kila siku lazima iwe hivi.
natoa boko hivi hivi. Natoa boko sasa hivi.
Wakati tunatafakari hayo yote, tunaenda zetu kwenye swali la unaandika kwanza jibu lako.
Ngoja kwanza niandike jibu langu. Ngoja niandike jibu langu kwanza.
Jibu sina niliu.
Hashim naye kakariri.
Haya, twende
Haya, tunaenda swali la ngapi hilo?
Kakariri Hashim naye.
la nne.
La nne. Katika swali la nne, mfungaji bora wa muda wote wa La Liga ametokea nchi gani na klabu gani?
Yaani combination ya klabu na nchi.
Maswali ndio swali rahisi. Ne, ametokea nchi gani na klabu gani?
Sijui nijaze jibu kabisa. Ngoja nione namba kwanza, jibu langu liko wapi? Nataka nijaze kabisa.
Namba ni yani majibu hapo katika sehemu nne. Na majibu yenyewe ni haya hapa manne: Ureno na Real Madrid, Brazil na Barcelona, England na Atletico Madrid au Argentina na FC Barcelona.
Haya. Na Real Madrid na Barcelona. Kwa hiyo kama jibu lako ni Ureno na Real Madrid unaandika.
Unaandika moja, mbili,
Kama jibu lako ni Brazil na Barcelona, kama jibu lako ni England na Atletico de Madrid, vipi kama jibu lako ni Argentina na FC Barcelona?
tatu. Si unajua unaandika nne.
Naandika jibu langu mimi hapa.
Pap. Kwa kufuatana hizo namba zako unaziandika hivyo, majibu yako yanafuatana kwa mstatili.
Kwenye mkanda mmoja. Twende vizuri.
Alafu unakuwa na swali lingine. Tunakwenda kwenye swali la tano. Mchezaji gani kutoka Afrika anaongoza kwa ufungaji katika historia ya La Liga? Ni mchezaji gani kutoka Afrika anaongoza kwa ufungaji katika historia ya La Liga?
Unasikitika wakati wewe mwenyewe unaweza kukuta hujui.
Hivi mlifikiria nini? Yani pengine labda naweza nikawa naenda zangu Hispania, yani ilikuwaje mpaka mkaweka vigezo vigezo hivi?
Ndio hivyo maswali yote nataka tuende Spain bwana, badilisha hali Majibu yapo yanakuja kama ifuatavyo.
Twende kwenye majibu kwanza tukaangalie majibu.
Majibu ni haya hapa. Haya. Je, wa kwanza ni Emmanuel Amunike? Je, ni Nordin Naybet? Je, ni Samuel Eto'o aka Babu au Manucho? Hiyo babu nimeongezea mimi.
Eto'o aka shemeji.
Sasa jibu bwana, jibu bwana, sasa mambo yako bwana, sasa jibu bwana.
Wasi kama jibu lako ni Emmanuel Amunike.
Kanikata huyu. Kama jibu lako ni Emmanuel Amunike unaandika moja.
Kwani ngoja, kwani Eto'o sio shemeji yako?
Yes tena.
Kama ni Nordin Naybet unaandika mbili.
Mbili.
Kama ni Samuel Eto'o babu unaandika tatu.
Unaandika tatu.
Au kama ni Manucho.
Babu shemeji.
Sio shemeji yako yule.
Twende kwenye swali la tano. Mimi nimeandika jibu.
La tano ndio hilo.
Haya.
Tuende kwenye swali la sita.
Swali la sita hapo. Mimi nimeandika jibu langu, nimepitia.
Jibu la tano tena ushaweka pembeni.
Nimeshaandika jibu langu. Wewe msiangalizie.
Unatulia hapo sasa. Sasa swali la sita ni hili hapa. Je, ni nchi gani mbili zinaongoza kwa kutoa wachezaji wa kigeni kwenye La Liga? Ni nchi gani mbili zinazoongoza kutoa wachezaji wa kigeni kwenye La Liga?
Yaani wachezaji ambao sio wa Hispania.
Hiki chuma.
Sio Hispania.
Hicho chuma hicho.
Exactly. Kwa hiyo sasa majibu yako kama kawaida.
Basi wewe Hispania huwezi kwenda kama unaona hicho
Si nasema hicho chuma.
Ndio.
Yaani hapo kidogo
Haya.
huwezi kwenda Hispania.
mmewachemsha hapo. Hapo mmewachemsha kidogo.
Majibu hayo hapo. Je, ni Argentina na Brazil?
Na
Je, ni Nigeria na Cameroon? Je, ni Japan na England? Je, ni Ujerumani na Italia? Jibu moja.
Wasi vipi kama jibu lako ni Argentina na Brazil?
Unaandika tu moja.
Likiwa Nigeria na Cameroon, Japan na England, na kama ni Ujerumani na Italia, ine.
Unaandika mbili. Tatu. Wakwe zangu wanasema ine.
Wasi tumeua la sita na mimi nimechora jibu lako. Twende swali la saba.
Tena swali la saba ndugu yangu. Katika swali la saba, je, ni wachezaji gani toka Uruguay wamekuwa wafungaji bora wa La Liga kwa msimu wa karibuni?
Kwa misimu ya
Kwa misimu ya karibuni, yani misimu hii ya karibuni. Wachezaji gani kutoka Uruguay wamekuwa wafungaji bora wa La Liga kwa misimu ya karibuni?
Twende kwenye majibu.
Majibu hayo, je, ni Edinson Cavani na Dario Silva? Je, ni Paolo Montero au ni Martin Caceres?
Martin Caceres?
Na je, ni Luis Suarez na Diego Forlan? Je, ni Diego Godin na Mikel Santos? Unachagua jibu moja kati yao.
Yani hapo jibu liko wazi wazi, yani pale.
Papa, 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 kama ni Edison na mwenzake andika moja, kama ni Paolo na mwenzake mbili.
Sasa umeanza kutaja Edison, utataja Fundo sasa hivi.
Vile vile.
Haya.
Unaona? Ni Edinson, eh?
Edinson Cavani.
Edinson Cavani. Haya majina magumu. Angekuwa nafikiri anaitwa Mwakilasa mimi ningepata shida.
Ni majina ya nchi.
Eh? Au Mwakibete.
Tishia hapa. Twende kwenye swali la nane wasi tumalize kabisa shughuli hapo.
Ningepata shida mimi. Eh, au Mwakipele. Mwaka yeye wote ningekuwa nawapatia.
Tukamalizie swali la mwisho basi wasi.
Naam, swali la nane wiki hii hapa, au sio bwana, ambalo ni la mwisho linalofunga kabisa. Inasema kabla ya Atletico Madrid, Diego Forlan, sawa, alikuwa timu gani? Kabla ya Atletico Madrid kwenda Atletico Madrid, Diego Forlan alikuwa timu gani?
Diego Forlan alikuwa timu gani?
Unajua haya mambo ni pronunciation tu. Je, ni Sevilla? Je, ni Malaga? Je, ni Villarreal au Osasuna?
Kama jibu lako ni Sevilla, kama jibu lako ni Malaga, vipi kama jibu lako ni Villarreal?
Unaandika moja, mbili, Tatu.
Na jibu lako likiwa Osasuna, shughuli inakuwa imeisha.
Wakwe zangu Umeyapata.
Majibu yangu nane wasi nimeyapata. Haya, mwagika baba.
Basi ndio hivyo. Ukishamwagika hayo majina yako, unaenda katika sehemu yako ule ueneo lako lile la SMS. Unaziandika hizo tarakimu hizo vizuri kwa kufatana. Kama ni 2 1 3 4 hivyo umeziweka.
4 7 8 12 7.
Ukishaziweka zile kwenye namba yako ya kutuma, unatuma katika ile namba ya ngapi ile?
Nyota 150 nyota 50 nyota 6 namba ya bahati.
Nyota 150 nyota 50 nyota 6 alama ya reli, unakwea pipa, unakwenda zako Spain.
Kwa nini usiende Hispania?
Unashangaa.
Mtazamaji wa Tiki Taka ya Azam Sports HD, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza Kwea Pipa Promotion na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kujibu maswali na kuelekea Hispania. Kumbuka uwe na passport, ufuatilie Tiki Taka, ufuatilie Azam TV, kila kitu kinakuwa sawa. Wasi, shukrani sana bwana.
Hamna shida ndugu yangu.
Asante sana, uniache mimi niendelee na Tiki Taka yangu.
Vipi, passport unayo?
Wewe unayo?
Ah, nimekuuliza wewe sasa.
Unayo?
Wewe bwana sikiliza. Itabidi nishike mkono mwanangu siku tu. Wala hata airport tu nifike.
Tuzungumze vizuri.
Wasi anaondoka hivyo. Tukirejea hapa baada ya break fupi itakuwa na Walter Harrison kuangalia Tiki Taka La Liga kunani wiki hii. Usiondoke.
Neymar makes his way to the box, gets